Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nichukue nafasi hii na mimi pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa marekebisho mbalimbali ambayo ameyafanya na kuwa msikivu na kutengeneza mazingira wezeshi katika kuiendesha nchi yetu, lakini pia katika kufanya biashara na shughuli mbalimbali. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kuja na mswada ambao kwa kweli ni mswada ambao ni mzuri sana, hongera sana. Lakini nitumie nafasi hii kuipongeza kamati ya bajeti kwa namna mlivyoichambua. Mmechambua huu mswada vizuri sana na mmeweza kurekebisha mambo mengi. Mambo mengi mmeyaweka vizuri, na serikali kwa sababu ni sikivu imeweza kuyachukua yote. Kwa kweli tuwapongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kutoa ushauri tu wa mambo kama mawili. Jambo la kwanza, duniani kote sasa hivi nchi nyingi zimeanza kufikiria kuondokana na kodi za moja kwa moja, yani direct taxes. Zimeenda kwenye kodi zisizoonekana ambazo sio moja kwa moja kwenye bidhaa na huduma, yani indirect taxes. Na sababu ya msingi ya kuondoka huko inatokana kwamba hizi direct taxes zinaleta usumbufu mkubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo ukiziweka kwenye bidhaa bila kuonekana, wananchi wengi wanalipa bila kujua kama wanalipa kodi. Na ndio maana hata sasa hivi Watanzania karibu wote, wawe watoto wawe wakubwa, tunalipa kodi. Lakini watu wengi wanasema Watanzania hawalipi kodi. Kodi tunazolipa kubwa kwa kiwango kikubwa ni zile ambazo sio za moja kwa moja, yani indirect taxes. Kila mtu analipa, kila Mtanzania analipa. Hizi za direct taxes ndio zenye shida. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mapendekezo mazuri ambayo Mheshimiwa Waziri amekuja nayo na mswada ulivyo, jambo moja ambalo nataka tuliangalie vizuri kwamba tunataka kuongeza uzalishaji wa bidhaa na huduma katika nchi. Tunapotaka kuongeza uzalishaji wa bidhaa na huduma, vipo vitu vinavyosaidia uzalishaji uongezeke na gharama zisipande sana. Sasa kuna mapendekezo kwenye mswada huu unaohusu masuala ya usafirishaji, ambapo magari ya mizigo kuanzia XL3 na magari ya abiria yanaenda kutozwa kodi. Naipongeza kamati ya bajeti, ilikuwa ni milioni 3,500,000, imepungua, lakini haijaisha, imepungua. Sasa hii maana yake nini, Mheshimiwa Spika? Maana yake ni nini? Kama hii itakwenda kama ilivyo, inaenda kuweka maisha ya wananchi wa kawaida yanaenda kuwa magumu. Uzalishaji, gharama zinaenda kuongezeka. Haya magari ya mizigo, ukichukua Fuso, ukichukua Kenta, ukichukua pickup na magari mengine, ndio yanayoenda kuchukua bidhaa za wakulima huko vijijini na kuzileta kwenye soko, ndio yanayosafirisha bidhaa mbalimbali. Ukiweka kodi pale, maana yake umeongeza gharama za uzalishaji. Sasa gharama za uzalishaji zikipanda, maisha yatapanda gharama. Kwa hiyo mimi nafikiri hili swala tungeliangalia. Vivyo hivyo kwenye mabasi. Kwenye mabasi wanaenda kuongeza hii kodi. Sasa kwenye mabasi maana yake nauli za kawaida zitapanda. Hii Mheshimiwa Spika, nafikiri tungeiangalia vizuri tuone namna tunavyoweza kuiboresha. Tunajua tunahitaji kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, kwa ajili ya kuendesha serikali, lakini tuangalie ni mbinu gani tunazitumia katika kutoza hizo kodi ili isiwe mzigo. Nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa ni usumbufu mkubwa sana. Mimi nakumbuka baba yangu alikuwa na pickup wakati ule. Yeye kazi yake sio kwamba pickup ile alikuwa anaifanyia biashara. Yeye kazi yake anataka awe anaiona tu wananchi wenzake wanakijiji wanasema ana gari liko pale, mzee ana gari, anaiweka pale. Ile gari inaweza kafanya mara moja kwa mwaka kwenda kupeleka mbolea shambani na kuchukua mavuno basi. Lakini sasa tukianza kusema kwamba hii tutoze kwa mwaka walipie kodi, nafikiri Mheshimiwa Spika tungeiangalia namna ya kuiweka. Miaka ya nyuma kodi hizi tuliamua zikae kwenye mafuta, kwenye matumizi. Kwa sababu ukiweka kwenye mafuta, anapotaka kuitumia ile gari, akinunua mafuta anaenda tayari anakuwa amelipa hizo kodi. Kwa hiyo tuliondokana na road license zile ambazo walikuwa wanalipa, tuliondokana na vitu vingine vyote tukaviweka hapo. Sasa tunapokuja na hii kodi, kuna uwezekano kukawa na double taxation. Sasa mimi nafikiri mliangalia vizuri kama wataalamu, muone namna itakavyoweza kusaidia katika kupunguza Kupunguza hizi gharama za uzalishaji ili nchi yetu iendelee kuwa na ushindani mkubwa. Lakini nataka kusema Mheshimiwa Spika, katika kama hili tusipoliangalia vizuri, pamoja na magari yale ambayo ya wafanyabiashara wa nje ambao watakuwa wanalipa sasa, hizi zitaongeza gharama na zinaweza zikasababisha hata bandari yetu ya Dar es Salaam isiwe na ushindani mkubwa, kwa sababu wafanyabiashara wengine wa nje wanaangalia, je, nikipitishia Mombasa, nikipitishia wapi, je, gharama zitakuwaje? Wakikokotoa wakikuta kwamba kwetu gharama zitakuwa ni kubwa, tutapunguza mzigo ambao unaweza kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa na shauri waliangalie vizuri sana hili ili tuweze kuboresha, ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba gharama za uzalishaji zinapungua na maisha ya wananchi wa kawaida wa Tanzania waweze kusafirisha mazao yao, kusafirisha huduma zao, kuweza kupata huduma hizi kwa urahisi zaidi. Hiyo itasaidia sana na mimi naamini tutakwenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema kwamba nampongeza waziri na wapongeza serikali. Mambo mengi ya msingi wameshayapitisha, mambo mengi wameshayakubali, lakini haya machache hebu muyaangalie. Lakini la mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, ambao nilitaka kupendekeza, tuangalie uwezekano. Sasa hivi mkazo ni kuimarisha uwekezaji kwenye nchi. Sasa ni vizuri mkapitia sheria zote, kanuni zetu zote zinazoweza kuwa ni kikwazo kwenye uwekezaji zaidi. Mkizipitia zile tuzirekebishe. Tukizirekebisha zitatusaidia kuongeza uwekezaji, tutaongeza uzalishaji, tutaongeza pato la taifa, tutakabiliana na upungufu wa ajira kwenye nchi, lakini pia maisha ya Watanzania yatakuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwamba naunga mkono hoja, nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.